Msingi vinajulikana kwenye tarehe ya Uislamu. Sasa tunapata simulizi ya wakati wa huyu bwana kwamba takhasama Ali ibn Abi Talib ma'a Nasrani fi dir'i inda au amama alqadhi Shuraih. Walikuwa na kesi, wana mgogoro, wamegombana tuseme. Ali ibn Abi Talib ambaye wakati huo yeye ni Amiri al-Mu'minin alikuwa na kesi na bwana mmoja wa Kikristo, Mkristo, wanagombania dirai. Dirai ni nguo ya kivita, sare ya kivita, ni aina fulani ya kivazi anavaa mpiganaji mwilini ambacho kinakuwa kinamkinga na dharba za upanga. Imetengenezwa vizuri kwa chuma, kwa hiyo inamuhami atakapoivaa na mashambulizi ya silaha. Kwa hiyo mwenyewe Saidina Ali dire yake hiyo alikuwa anaitumia kwenye jihadi kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Kesi ikawa kubwa kwa sababu Saidina Ali anasema hii nguo yangu mimi, sare yangu mimi ninapigania jihadi, kutukuza jina la Mwenyezi Mungu liwe juu. Sipendi kuona iko mkononi mwa kafiri huyu, Mkristo huyu. Shauri likapelekwa mahakamani. Mahakama wakati huo haikuwa kwake yeye, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo kadhi, na yeye ndo anaojua hizo sheria, na yeye ndo rais. Kwa hiyo watu wote wanahukumiwa na yeye na maamuzi ya nchi yeye. Lakini wakati siku zilivyoenda na huku dola inakuwa, mtu mmoja hawezi kutwikwa majukumu yote. Sasa ndo pakaanza idara mbalimbali, kama Saidina Umar wakati wake kaanzisha idara ya polisi, masala ya uangalizi wa haki za raia na usalama wao. Jinai zilikuwa zinaongezeka, pamoja na kwamba kuna Uislamu, lakini watu wasiokuwa Waislamu wamo, na watu hata Waislamu wenye kupenda fujo hawakosekani. Kwa hiyo akatengeneza kama polisi. Sasa mahakama ikawa iko upande wake na utawala uko upande wake, mambo mengine yako upande wake. Watu wa kileo kisiasa wanaita delegation of power, kugawana madaraka. Sio mtu mmoja tena, yeye awe ndo huyo huyo waziri wa nchi, yeye huyo huyo waziri wa fedha, yeye ndo rais, yeye hawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo Saidina Ali akawa na kesi na raia wake mmoja ambaye ni Mkristo. Kesi ikapelekwa kwa kadhi Shuraih, maarufu huyu bwana anasifikana jinsi alivyokuwa mwadilifu kwenye kesi, kwenye kuendesha kesi. Kwa hiyo Amiri al-Mu'minina na huyu Mkristo wakaenda mahakamani. Qadhi Shuraih anaitwa. Takhasama Ali ibn Abi Talib ma'a Nasrani fi dir'i amama al-Qadhi Shuraih. Saidina Ali na Mkristo mmoja walikuwa wana kesi mbele ya Qadhi Shuraih. Kwa hiyo Shuraih kapelekewa kesi, mlalamikaji na mlalamikiwa wakawepo. Akaanza sasa kuendesha kesi Shuraih. Faqala Shuraihun, Shuraih akasema, madha taqulu ya amira almu'minin, ewe amiri almu'minin. Hajamvunjia heshima, ni rais wa nchi, ni amiri almu'minin, akamwita kwa cheo chake. Madha taqulu ya amira almu'minin, shitaka ndo liko mbele yangu hapa, mnagombaniana hii dire. We amiri almu'minina binafsi unasemaje kuhusu hii dire? Madha taqulu fi dir'i ya amira almu'minin, weye kwenye hii dire unasemaje amiri almu'minin? Faqala Aliyun, Sayyidina Ali akasema, ad-dir'u dir'i lam abi' wa lam ahab, hii diri ni yangu mimi, sijauza wala sijamgaia mtu, sigawi mimi, hii ni yangu. Anayeendesha kesi haelewi chochote kuhusu hii diri. Hapa pana mlalamikaji na mlalamikiwa. Huyu bwana anaulizwa, anasema dire hii ni yangu mie mwenyewe, sijauza wala sijamgaia mtu, wala sina malengo ya kuuza wala sigawi, ni yangu. Baada ya kusema hivyo Saidina Ali, faltafata Shuraihun ila Nasrani, Shuraih kadhi Akageuka kumwelekea yule Mkristo, akamuuliza, haya, na wewe hebu nipe maelezo, wa madha taqulu fi hadha dirai, na wewe unasemaje katika hii dirai? Mkristo akasema, wallahi inna dir'a dir'i wama amira almu'minina indi bikadhibi, hii dirai ni yangu mimi, wala amiri almu'minina hawezi kusema uongo mbele yangu. Amiri almu'minina anasema dirai ni yake, na huyu anasema dirai ni yake. Kadhi ya hukumu vipi? Lakini kila mtu na fani yake, huyu ndo fani yake hiyo masala ya kesi. Akaambia sawa, wewe unasema yako na wewe unasema yako. Akamgeukia Ali akaambia, ya amira almu'minin, ewe amira almu'minin, hal min bayinatin, unaweza ukatuletea ushahidi? Qala naam. Sayyidina Ali akasema ndiyo, Al-Hasan wal Husain, Hasan na Husain mashahidi wangu. Akawa kishapoteza point Amiri almu'minin. Kadhi akamwambia, ya Amir almu'minin, shahadatul ibni la yajuzu, kwa taratibu zetu ushahidi wa mtoto haufai mahakamani. Mtu hakaliwi ushahidi na mwanawe, italeta picha mmepanga matokeo. Kwa hiyo Uislamu hautambui ushahidi wa mtoto kumkalia ushahidi babake. Lete shahidi mwingine atakayekubalika na mahakama. Saidina Ali akasema, wa subhanallahi, subhanallah, akamtakasa Mwenyezi Mungu pale. Anasema rajulani min ashabil janna la tajuzu shahadatuhuma. Kadhi, vipi unaniambia watu wawili katika watu wa peponi ushahidi wao uwe haufai? Akaambia la, sijasema haufai ushahidi wao, lakini taratibu ndo zinakataa. Sijakataa kuwa hawa ni watu wa peponi, lakini kwenye ushahidi hawafai kukukalia wewe ushahidi, we hawa ni wanao. Akajua Saidina Ali kwamba hiyo ndo sharia na ndivyo ilivyosimamiwa na Mtume mwenyewe. Akasema mali bayinatun, baada ya hawa sina ushahidi mwingine, sina ushahidi, kwa sababu dire imekwenda hapa, anayo huyu Mkristo na kakaa nayo siku nyingi, anayo yeye. Saidina Ali kuja kujua kwamba diri yangu anayo fulani, nukafungua kesi kwenda kuidai, ushahidi unao? Hana ushahidi. Sasa huyu ni Amiri al-Mu'minin, ana power. Ingelikuwa wewe umeiba ya Mheshimiwa Salimini, akukamate mwenyewe ungetoka jela. Angekwambia si papai kama ataoza, mwachie huko huko, mwizi mkubwa. Angetumia madaraka yake. Lakini Ali, mwenendo wa kesi ulivyoenda na ithbati aliyopewa karidhika nayo, akasema sina ushahidi. Kwa hiyo kadhi afanyeje? Faqadha biddir'i linasrani, Kadhi Shuraih akahukumu, basi hii dire itakuwa ni ya huyu Mkristo, mwachie mwenyewe aende zake. Ali akaridhika na uamuzi wa mahakama, wakatoka hao wanaenda zao. Mkristo katoka anaenda zake, anacheka, kashinda. Na Ali akawa anaongea na kadhi wake mambo mengine tu ya kiofisi. Ile habari ikawa imekwisha. Karidhika kesi ilivyoenda, hana ushahidi, kaondoka. Faidha binasrani ashhadu anna hadhihi mahkamatul anbiya, nashuhudia kwamba hii ni mahakama ya mitume. Hapa kweli uadilifu umefanyika. Kwa nini? Amirul mu'minina yajlisu amama qadhihi wa yardi amma qadha anhu au dunahu. Amirul mu'minina amekwenda kukaa mbele ya kadhi wake mwenyewe. Yani kadhi huwa si anapendelea serikali. Unaona bwana, Amirul Mu'minina kenda mahakamani kwa kadhi wake mwenyewe, kesi imehukumiwa kinyume na haki, Yani hakupewa yeye haki, alafu karidhia kwa sababu ya kufuata taratibu tu, kuheshimu taratibu tu. Hilo ndo likampasa yule Mkristo arudi akiri kwamba kweli uadilifu umefanyika. Sasa baada ya kusema hivyo ndo akasema adiru diruka ya amira almu'minin, nilichorudia hapa ni kukuthibitishia hii diri kweli ni yako wewe amira almu'minin. Saqata min ba'irika al-awraq yawma sifina, hii dirai ilikudondoka kwenye ngamia wako uliokuwa umepandia siku ya vita vya Sifin, mnatoka vitani. Wa kuntu atba'u aljaisha, mimi nilikuwa nalifuatilia fuatilia nyuma jeshi lenu, najua imekudondoka wewe kwenye ngamia wako. Faakhudhuhu, mimi ndo nikaichukua, lakini najua ni yako kweli. Taratibu tu za kesi ndo zimeenda, ushahidi huna, umeanguka, lakini wallahi hii diri ya kwako nakupa. Sasa Saidina Ali akaambia, ama idh aslamta fahuwa laka. Maana yule Mkristo baada ya kuja kusema hayo akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nashuhudia kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kweli kaleta uadilifu duniani na kuna watu wameukubali uadilifu, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wake. Hivi ndivyo alivyowalea hawa masahaba wake mpaka wakawa wako katika kiwango cha juu cha kufuata haki. Kwa hiyo na mimi ninakiri Muhammad ni mtume wa Mungu na nimekuja kusilimu. Saidina Ali akaambia, ama idha aslamta fahuwa laka, ama kwa sababu umesilimu ni radhi hiyo yako, chukua. Mimi nilikuwa naona uchungu hii kuchukuliwa na kafiri, lakini baada ushasilimu ni radhi sasa hivi chukua ndugu yangu, haina tatizo. Kwa hiyo ni uadilifu walifunzwa hawa watu, uaminifu kwenye pahala pa kuaminiwa, na mambo mengine yanatakiwa yafanywe katika viwango vizuri na vya juu vya ubora. Wa idha hakamtum baina nnasi, mnapohukumu baina ya watu, an tahkumu biladli, muhukumu kwa uadilifu. Yani wayamurukum Allahu aidan, na pia anakuamrisheni Allah an taadilu baina nnasi fi ahkamikum, muwe waadilifu baina ya watu katika kuhukumu kwenu vile mkiwahukumu. Lakini hapa wewe ukenda unaangaliwa kwanza, mtu wa wapi, chama gani anatoka, ni nani kwani? Basi anawezekana muhalifu akapewa haki na yule aliyedhulumiwa akaambiwa ilikuwa ndo kosa lake, kosa lilikuwa la marehemu, kwa sababu aliyeua kigogo ana pesa nyingi, anajua kuongea lugha ya mjini. Basi jaji mwenyewe anasema baada ya kufuatilia mwenendo wa kesi na ushahidi uliotolewa, mahakama imemtoa katika hatia mshtakiwa au mlalamikiwa, na imethibiti kosa lilikuwa la marehemu, kwa sababu marehemu hayupo. Kwa hiyo muwe waadilifu mnapohukumu. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi, hakika Allah hili analokupeni mawaidha kwalo ni zuri mno, anakupeni jambo bora mno katika kukuaidhini. Yani ni'ma shay'u, ni jambo zuri lilioje, alladhi ya'idhukum bihi Allahu, jambo ambalo Allah anakuaidhini kwalo. Hii nyinyi kuwa wazuri katika utendaji, mnatimiza viwango vizuri vya ubora kwenye mambo yenu, na mkihukumu mnakuwa waadilifu. Hili ni jambo zuri sana kwa ajili yenu wenyewe, si kwamba yeye Mungu atapata faida. Kwa ajili yenu wenyewe hili ni jambo zuri mnaloaidhiwa. Inna Allaha kana samian basira, halafu Allah hakuacha kuwa ni mwenye kusikia na anaona. Mengi mnasema nyinyi, yeye anasikia mnayoyasema, na mengi mnatenda, anaona kila kinachotendeka. Kwa hiyo muwe waangalifu, mjipime wenyewe, kwake mtarudi na yeye atakwenda kuhukumu tena upya, na yeye ndo muadilifu mwenyewe. Basi kwa hiyo nyinyi kuweni waadilifu kama ambavyo yeye ni mwadilifu. Tendeni katika viwango vya juu vya ubora kama yeye alivyokutendeeni mambo yaliyo katika viwango vya ubora. Inna Allaha kana samian basira, hakika Allah amekuwa ni msikivu na mwenye kuona. Yani fihi wa'dun wa wa'idun, kauli hii iliyomalizia aya ndani yake mna makamio na mna makemeo. Allah anakemea na anaahidi adhabu mbaya kwa kauli hiyo ndogo tu. Kuweni waangalifu, chungeni, Allah anaona mnachofanya na anasikia mnachosema. Kwa hiyo hichi leo msione mmefanya kimeisha, mmesema ndo kimesahauliwa. Kwake yeye hapapotezwi kumbukumbu.
Kasikia kila kitu na kaona kila kitu. Mchunge hivi vilivyosikiwa na yeye na vilivyoonekana na yeye, kuna siku mtarudi ataenda kukukumbusheni tena upya. Kwa hiyo anakemea na anakamia, yani inna Allaha, hakika Allah, samiu liaqwalikum, anasikia vizuri kauli zenu vile mkisema, basirun biafalikum, na anaona matendo yenu mnayotenda. Kwa hiyo mjichunge wenyewe na mumtahadhari siku ya kuja kukutana naye. Kutokana na muda, inshallah tutalazimika kuishia hapa. Aya ifuatayo tutakuja kusoma kwenye darsa ijayo inshallah. Inna Allaha ya'murukum, hakika Allah anakuamrisheni, an tuaddu al-amanati ila ahliha, kuzipeleka au kuziachia au kuziweka amana kwa wenyewe wanaostahili. Wa idha hakamtum baina nnasi, na mnapohukumu baina ya watu, an tahkumu biladli, muhukumu kwa uadilifu. Inna Allaha, hakika ya Allah, ni'ma yaidhukum bihi, ni jambo zuri lilioje analokuwaidhini kwalo. Inna Allaha kana samian basira, hakika Allah hakuacha kuwa ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Wallahu a'lamu ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم واجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم واختم لنا بالسعادة منك يا أرحم الراحمين. ربنا زدنا علما وحكمة وارزقنا فهما بفضلك يا لطيف، وعلمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم، إن وليها ومولاها. ربنا جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات.